Tumsifuni Yesu Kristo. Ufuatao ni wasifu wa mpendwa wetu LOUIS STEPHEN MRUMAH. Siku ya leo tunasherehekea maisha ya baba yetu mpendwa, kwani tunapata nguvu, ujasiri na amani tunapoyakumbuka maisha yake ya hapa duniani, maisha yaliyojaa upendo, furaha, ucheshi na amani. Amekuwa zaidi ya mume, baba, babu, kaka, mjomba na rafiki bora kwa kila aliyegusa maisha yake. Alikuwa kipenzi, taa, mshauri na msaidizi wa kudumu kwa wengi. Ni ngumu sana kuelezea yale yanayostahili kwa wakati huu, hata hivyo nitaelezea kwa kifupi. Baba yetu LOUIS STEPHEN MRUMAH alizaliwa tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka 1952 katika kijiji cha Kilomeni, wilaya ya Mwanga, mkoani Kilimanjaro. Mzee Louis Mruma alipata sakramenti ya ubatizo, Ekaristi Takatifu na kipaimara katika parokia ya Mtakatifu Odilia Kilomeni. Baba alifunga ndoa na mama yetu mpendwa mnamo tarehe 21 mwezi wa 7 mwaka 1977 na kufanikiwa kupata watoto 6 na wajukuu 11. Kama baba alitufundisha daima kuwa karibu na Mungu. Baba alikuwa mfano bora kwa vitendo katika swala zima la imani, na siku zote alitufundisha kumtegemea Mungu katika kila jambo. Baba alikuwa mtu wa kushiriki katika kazi na shughuli za kanisa. Kwa kipindi cha miaka 20, Mzee Mruma alikuwa mwasisi wa jumuiya kama mwenyekiti, jumuiya ambayo baadaye iligeuka kuwa kigango, parokia teule na baadaye parokia. Na hata wakati anamaliza uongozi wake, aliacha parokia hiyo katika mchakato wa kuwa jimbo la Masai Kusini. Hii ni katika parokia Mtakatifu Augustino iliyopo Orkesmet wilayani Simanjiro mkoani Manyara. Katika kuumwa kwake, baba alijitahidi kuhudhuria misa za Jumapili zote isipokuwa Jumapili ya tarehe 26 mwezi wa 5 mwaka 2024, ambayo ni Jumapili aliyokuwa amelazwa mpaka kufikia umauti wake. Tunamshukuru Baba kwa tunu hii ya dhahabu aliyotuachia. Baba yetu alikuwa mfano wa upendo kwa familia. Siku zote za maisha yake alitufundisha kwamba upendo ni kitu cha pekee sana ambacho kinaweza kutushikilia na kutuweka pamoja bila kujali nani ni nani. Alihakikisha anatushirikisha upendo aliokuwa nao na hivyo kutufanya kuwa na umoja na kumuona kila mmoja wetu ni wa thamani. Na hata hivyo imetujenga sisi katika kuamini kwamba upendo ni nguzo imara katika kujenga familia. Baba yetu alikuwa mtumishi wa wote. Siku za utumishi wake serikalini tangu mwaka 1975 alifanya kazi kwa kujituma mpaka alipostaafu mwaka 2012. Baba alikuwa mtumishi wa serikali kitengo cha elimu katika wilaya za Arumeru, Monduli, Hanang, Loliondo, Mbulu na Simanjiro mkoani Arusha na Manyara. Zaidi ya majukumu yake ya kitaaluma, baba alifanya na kutufundisha kazi zote za nyumbani zikiwemo kilimo bila kujali wa kike au wa kiume. Siku zote tulifurahi kuona jinsi alivyokuwa akishirikiana na mama katika kila kazi kuanzia nyumbani, ofisini na kanisani. Baba alikuwa ni mtu wa kujitolea bila kujibakiza. Siku zote za maisha yake alikuwa tayari kujitoa kwa namna yoyote ile ili kusaidia wengine pale ambapo kulikuwa na changamoto yoyote. Katika kukua kwetu, tumeshuhudia baba akiwa mpatanishi na msuluhishi wa matatizo yaliyokuwa yakitokea katika jamii iliyokuwa ikimzunguka. Pamoja na hayo yote, baba yetu alikuwa mtaratibu, mpole, msikivu na mvumilivu. Na kati ya yote alikuwa mcheshi sana, kiasi kwamba haiwezekani ukakaa naye na usicheke. Alikuwa ni mtu wa kutufanya tuwe na furaha wakati wote. Katika kipindi cha miezi miwili ya mwisho, Baba alikabiliana na changamoto za kiafya kwa ujasiri na uvumilivu mkubwa. Hakuwahi kulalamika, daima aliweka mtazamo chanya na kuzingatia mema akimtumainia Mungu. Nguvu na uvumilivu wake vilikuwa na daima vitakuwa msukumo kwetu sote. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa nafasi ya kumuuguza baba, kila mmoja kwa nafasi yake kwa kipindi chote cha kuugua kwake. Tunapotafakari juu ya maisha yake, tunajawa na hisia za shukrani. Tunamshukuru Mungu kwa nafasi aliyotupatia ya kuwa katika maisha yake. Zaidi tunamshukuru Mungu kwa kutupatia moyo wa imani, nguvu na ujasiri katika kipindi chote cha kuugua kwake. Tunamshukuru Baba kwa kipindi chote tulichobarikiwa kuwa naye, kwa mafunzo aliyotupatia na kwa upendo wake kwetu. Ingawa kimwili hayupo nasi tena, roho yake inaishi katika maadili aliyotupatia. Kumbukumbu tulizozitengeneza pamoja naye na upendo unaounganisha familia yetu. Baba alikuwa mzazi wetu, shujaa wetu, mshauri wetu na rafiki yetu bora. Urithi wake ni wa upendo, nguvu na msaada usioyumba. Tutaendelea kubeba kumbukumbu yake daima na tutajitahidi kuishi maisha ambayo yatamfanya yeye ajivunie. Tunamshukuru mama yetu mpendwa Juliana LOUIS MRUMAH kwa upendo na kujituma kwake katika kumuuguza baba. Zaidi tunamshukuru Mungu kwa kuwa ametupatia mama jasiri ambaye ataendeleza yale yote ambao walikuwa wakiyajenga pamoja na baba. Kwa namna ya pekee tunashukuru vikundi vya maombi kutoka Canada, South Africa, India, Kilomeni, Simanjiro, Segera, Korogwe, Maji ya Chai, Dodoma, Singida, pamoja na jumuiya za Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi, Segera na Mbezi Louis. Tunawashukuru mapadri wote kutoka katika parokia za Segera na Mbezi waliomhudumia baba bila kuchoka katika kipindi chote cha kuugua kwake. Pia tunawashukuru madaktari wa hospitali ya Korogwe Tanga, Saifiu Panga, St. Benedict Luguruni, BNB Goba, CCBRT, Chuo Kikuu Dispensary na Muhimbili Hospital kwa namna walivyomhudumia baba tangu anaanza vipimo hadi siku alipopumzika. Tunawashukuru ndugu, jamaa na marafiki kwa kuwa sehemu ya kumuuguza baba yetu tangu kuanza kuugua kwake mpaka leo hii tunapoelekea kumpumzisha baba. Mungu awabariki sana. Zaidi ya yote, tunamshukuru Mungu kwa alama aliyotuachia katika maisha yetu, haitafutika kamwe. Pumzika kwa amani mpendwa wetu. Asante kwa kila kitu baba. Pumzika kwa amani baba, ukijua kuwa ulikuwa unapendwa sana na haitasahaulika kamwe. Umevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo umeumaliza na imani umeilinda. Raha milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Napenda kuwaalika waamini wa Dar es Salaam, Wakristo wa Dar es Salaam na watu wote wenye mapenzi mema kuitambua Breez Online TV kama chombo kinachotambulika na kinachokubalika, na hivyo kuwaunga mkono katika harakati za kutekeleza majukumu yao ya kutufikishia habari njema. Na mshukuru kila mmoja atakayewapokea na kuwapa ushirikiano unaotosheleza. Mungu awabariki na kuwalinda.